Alinijia rafiki kaniita jina langu, kanambia nini hiki chajiri kwako na kwangu, mbona wanatudhihaki tukienda wangu wangu, tumesikia twatii, hatuna cha kujadili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mubarak Ahmadi Saif, inatokea katika tawi la Meda katika mkoa huu wa Mtwara, wilaya ya Tandahimba. Niko mbele yenu kuwasimulia riwaya moja ambayo ni inatueleza kuhusu baraka ya bismillah. Inasimuliwa kwamba kulikuwa na shekhe mmoja wa Kisuni, alikuwa na wanafunzi wake msikitini, alikuwa anaeleza kuhusu baraka ya bismillah. Kwa hiyo akaeleza kwamba endapo utasoma bismillah una uwezo hata wa kupita juu ya bahari na ukavua, au kama unataka jambo lolote, lakini mwili wako unaweza tu ukapita juu ya bahari na usizame chini. Baada ya kuwasimulia hivyo wanafunzi wale, nje ya msikiti ule kulikuwa na mvuvi mmoja alikuwa anapita, kwa hiyo akasikia hiyo habari. Yeye baada ya kusikia akaamini ni kweli kabisa, kwa sababu anayesema huyu ni shekhe, kwa hiyo itakuwa ni kweli. Yeye akajipanga siku ya pili inayofuata akaandaa vifaa vyake na akaelekea baharini. Alipofika kule, kabla ya kufanya lolote, akasoma bismillahi rahmani rahim na akapita kwenye bahari. Na alipoenda kupita kwenye bahari, akaona ni kweli anapita juu, na kila anavyoenda anazidi tu kupita juu, ni vizuri na hazami chini na hakuna lolote. Kwa hiyo yeye akaenda akajua kwamba eneo hili ni mzuri kwa kuvua, akavua, na baada ya kumaliza akarudi nyumbani. Lakini kabla hajafika nyumbani, akaona bora apitie kwa shekhe yule ambaye alikuwa anaelezea baraka ya bismillah. Katika kupita katika nyumba ile hakumkuta shekhe, akamkuta mkewe. Kwa hiyo baada ya kumkuta mkewe, yeye akampa samaki kidogo, akasema, samaki hao umepata wapi? Akasema, mimi nimepata baharini. Kwa hiyo akifika huyo shehe, wewe mwambie tu kwamba kuna mtu ameleta samaki hapa. Basi alipompa yule samaki, wale samaki akaondoka. Baada ya kuondoka, ikafika muda fulani, akafika yule shekhe, akamkuta yule mkewe ameandaa mazingira vizuri, chakula, samaki. Yeye akauliza, kwani samaki, mbona chakula cha leo kizuri, samaki wako vizuri, wakubwa, mmewapata wapi? Yeye akasema kuna mtu hapa, mvuvi mmoja ametoka huko akawaleta hapa. Kwa hiyo akasema wakifika shehe, wewe mwambie tu kuna mvuvi amewaleta hawa samaki. Basi siku ya pili akaenda tena yule mvuvi baharini. Alivyoenda akavua wale samaki vile vile. Kabla ya kuvua akasoma bismillah, akaingia baharini na akawa anatembea juu vile vile. Akaenda, alivyojua hapa ndipo mahala ninapopaona pana samaki wazuri na wakubwa wengi, akavua. Baada ya kuvua akarudi, lakini akapitia tena pale nyumbani pa shehe. Alipopita hakumkuta tena shehe, alimkuta mkewe. Katika kumkuta mkewe, yeye akampa samaki na akamweleza kama alivyoeleza mwanzo. Baadaye akatoka, akapita masaa kidogo, akafika shehe.
Na akamkuta tena ameandaa wale samaki wako vizuri kwa ajili ya chakula. Akamuuliza, hawa samaki unapata wapi? Yeye akasema ameleta yule mvuvi aliyekaleta jana. Basi siku iliyofuata hivyo hivyo, yule mvuvi akaenda kule baharini akasoma bismillahi, akafanya kazi yake, akarudi akapitisha pale pashehe kitoweo. Kwa hiyo yule mama akaandaa hivyo hivyo. Alipofika shehe akawa anauliza, samaki hao ameleta nani? Akasema ameleta yule mvuvi ambaye analeta siku zote. Akasema mvuvi huyo ni nani? Na mimi mbona simjui? Kila siku analeta samaki tena bila ruksa, wewe mjui na mimi simjui, analeta leta vipi? Au kuna kitu hapa kinaendelea? Basi akasema hapana. Akasema sasa mimi leo ninakaa hapa na mpaka kesho asubuhi ninakaa mpaka atakapofika huyo mvuvi nimuone ni nani na kwa nini anawaleta hapa samaki. Basi yule mvuvi alivyoenda baharini akavua, akarudi, akapita pale na kweli akamkuta yule ostadhi amekaa pale. Akawa anamuuliza, wewe vipi? Tena alijiandaa kabisa, alijiandaa na panga na nini kwamba huyu mtu ni mbaya, anamfuata mke wangu. Kwa hiyo alipofika pale akamuuliza, wewe kwa nini unaleta samaki wako hapa? Wewe kama nani? Mbona mimi sikujui? Kwa nini unaleta samaki hapa? Akasema, shehe, tulia kwanza. Mimi hapa ninawaleta hawa samaki kwa sababu kuna siku moja mi nilipita pale msikitini na nikakuta uko na vijana wako unawafundisha, ukasema miongoni mwa baraka kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu ni kusoma bismillahi. Ukisoma hii una uwezo wa kupita baharini, juu ya bahari, na ukavua, ukafanya kila unachokitaka na ukarudi. Kwa vile au kwa maneno yale, mimi nikaona itakuwa ni kheri na ni vizuri sana kwangu mimi mvuvi kufanya jambo hilo. Kwa hiyo tangia siku ile ikiwa nilikuwa ninaenda baharini na kabla ya kugusa yale maji nilikuwa ninasoma bismillah na ninaenda, na kweli nikienda ninapita juu na ninafika ninapopataka, ninafanya shughuli zangu, ila nilikuwa ninaweka nia ya dhati. Yule shehe akashangaa na akasema, da, kama ni hivyo vizuri sana. Basi pale yakaisha. Yule shehe akamruhusu yule mvuvi na akamshukuru, akaenda na akaendelea na safari zake yule mvuvi. Lakini siku iliyofuata yule shehe akaona bora na yeye aende kule baharini akafanye shughuli ile apate kitoweo na maisha yaendelee. Hasa katika kwenda kule baharini amefika akasema bismillahi, lakini katika kutamka hii bismillahi hakuweka nia ya dhati kwamba yani kutoka moyo wake kwamba bismillahi ina baraka kubwa, endapo alisema mwenyewe, lakini ile nia ya dhati hakuitanguliza. Basi aliyosoma tu bismillahi akawa anaenda. Katika kufika kwenye maji akawa tu anaenda tu, anaenda anaenda anaenda, na hapiti juu, ila anaenda, na kadri anavyoenda ndivyo kina kirefu kinazidi kumpanda kwenye mwili wake. Kwa hiyo akaenda, ikafikia hatua hata akafikia kina kirefu zaidi, na akaanza yale mawimbi akaanza kumsukuma kwenda huku kwenda huku, akaanza kunywa maji pale. Basi hasa kuna baadhi ya watu walikuwa wanashuhudia lile tukio kwamba yule shehe na kanzu lake anaenda tu anaenda, wanamshangaa huyu shehe vipi?
Sasa katika kumfikia hali ile, wao wakaona bora waende wakamuokoe. Wakaenda pale, wakazama chini, wakamuokoa yule shehe, wakamfikisha kwenye fuko ya bahari, wakamkamua yale maji yote yakatoka. Wakawa wanamuuliza shehe, vipi, mbona umetoka tu kwa au chizi au vipi, kwa hali gani? Akasema hapana. Kila wanalomuuliza akawa hajibu. Kwa hiyo baada ya kurudi kule nyumbani, ndo yule mvuvi akawa, wakamuita yule mvuvi, wakafika pale, akasema kwani vipi, mbona mi nimeenda kule lakini hali iliyonitokea sio ya kawaida. Nimeenda nimesoma hiyo bismillahi lakini sijapata chochote. Nimeenda lakini maji yameniangamiza. Vipi? Akasema mimi wakati ninaenda kule na nilipofika pale nilikuwa na nia ya dhati ya kusoma ile bismillah, na nilijua kwamba ukiisoma ile ni lazima mtu unaweza ukapita pale juu ya bahari. Yani niliweka nia ya kweli kwa kweli kutoka moyoni. Na yule shehe katika kusikia habari ile, yeye akajua moja kwa moja kwamba ni kweli, kwa sababu mimi nilipofika pale mimi nilisoma bismillah kama ni jambo la kawaida tu kwamba ukitamka bismillah basi inapita. Ndio maana maji yaliniangamiza. Kwa hiyo kwa kisa hiki inaonyesha moja kwa moja kwamba bismillah mtu anaweza akaidharau, lakini ni jambo kubwa sana na ni dua kubwa ambayo inaweza mtu ikamsaidia kwenye na kumpeleka kwenye daraja fulani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wamtegemee Mungu na kutii muluki, tumesikia twatii, hatuna cha kujadili.